Umevaa singlet waanze oh ananyanyaswa au na Dotto amnunulia.
Wewe nikwambie kitu, huyu bado mdogo, modo ndo anavyopenda kuvaa. Sasa mimi nina maduka mangapi ya nguo? Angalia DM watu ndio mvalishe hizi hapa kibao. Lakini mimi mwenyewe nashangaa nikimwambia vaa hivi ndo anavyovaa. Huyu bado mdogo. Kwa hiyo mavazi muache, kimwili chake sura kiona simple hichi.
Ngoja ujibu maana.
Alafu miwani ya hela hii.
Haya mjibu, kasema kujibu mjibu.
Unaona zamani walikuwa wanasema navaa manani sana, kwani nimeamua kujiachia kidogo, si unajua hivi.
Wewe Bina anasemaga anavaa sio makanyaboya, kakujibu saizi anajiachia. Haya unaona. Lazima ajiachie mwili upate upepo, stari kwa kwenye faraja.
Miwani ya bei gani hiyo Dotto?
Ah, unaanza tena. Mali ya kawaida tu.
Ya msanii, ya msanii.
Hii kama ya msanii wenu unamjua yule ndo bei yake. Wana habari nakupendeni sana, leo mko live na mdogo wetu. Mdogo wetu ana shida na mtu, wengi wanampongeza lakini wengi wanajaribu kufungua YouTube zao, wengi sio wanafungua nini ili hivyo. Si unajua kinachoanza kitu vingi vinajitokeza eh. Kwa hiyo vitu ni kawaida, lakini vitu vyake vinajulikana vyote na vishapangiliwa, maisha yanaenda. Tumuombee dua afike anapopataka, tumwachie ataendesha maisha yake mbele. Ndio maisha yalivyo jamani. Lakini hapa hatujaomba mziki si kushindana na mtu wala hatujatunga kitu kushindana na mtu eti tumshinde. Si tumefanya kitu wananchi wafurahi. Si unanielewa? Huyu bado si kusema eti kaimba mshinde mtu Fudenke. Hatuko hivyo. Huyu anaimba afurahishe nafsi yake, aseme kweli niliokuwa nayafikiria ndoto zangu ndo hizi. Sio mnanielewa na habari? Kuna mtu anaimba eti nimshinde mtu fulani, wewe unaweza kumshinda Dulla Makabila? Dulla Makabila anapaka 9, ana waganga 18. Wewe unaweza kumshinda Dulla Makabila? Eh?
Mjomba,
Dulla Makabila mwenyewe akilala analala chini. Sasa vitu hivyo huwezi kushindana na watu kama hao. Kwa hiyo huyu anaimba kufurahisha wananchi, vijana wenzie, wanachuo. Unajua bado anasoma huyu chuo. Bado anasoma UFM. Kwa hiyo wengi wanampenda wanachuo.
chuo gani hicho?
UFM. Sawa. Kwa hiyo wengi kwa hiyo si hatujaimba kushindana na wanamuziki, sio kizazi kipya wala cha zamani wala cha sasa. Sisi tumeimba kufurahisha jamii.
Jamii.
Labda hiyo kwanza mlitambue. Maana hata komenti zenu wengine mnakaa kwenye media kumsema vibaya. Sisi hatujaimba sio tuendelee tujue kama nani. Tumeimba kufurahisha nafsi yetu, maisha yake ya kawaida. Sio mnanielewa? Maana hata mkikaa kwenye vyombo vya habari mjifunze cha kuongea. Wewe hata ukimdisi watu wanakuona yani I make sense, I need you. Wanakuona kokorochi tu. Hey, huyu hajaimba si kusema eti avae shati kama nani. Au hajaimba eti avae labda milioni. Huyu kaimba afurahishe tu, aseme nilichokuwa nakiota ndoto zangu zimetimia, relax maisha. Sawa? Sawa nyewe wasomi. Maana mkikaa kwenye media tu Rema mziki wake na management yake ya Dotto Magari hatafika. Wewe mjomba wako kafika. Acha bwana tuheshimiane.
Hapo hapo kwenye kufika mjomba, tumeona moja ya clip ambayo mtu anaendesha gari na ukasema kabisa kwamba Rema sasa hivi anaenda kwenye nominate kubwa kabisa ya Uingereza, si Marekani. Hii kuna userious wote?
Labda nikwambie wengi Marekani wananitumia wanavyomkubali huyu. Dotto Marekani nzima ni Rema. Tunakuombea dua, pambana. Hawajasema sio kuna tiketi. Hivi vitu havitakagi haraka. Hata wewe ulijua kama utanifikia mimi kunioji. Si unanielewa? Kwa hiyo wengi wanatu appreciate, sawa bwana. Wanatusupport. Dotto Marekani nzima, angalia mzungu anavyocheza, kaacha hata kazi zake. Kwa hiyo ni jambo la heri. Nani wasanii wakubwa? Kuna mtu mziki unasikilizwa Marekani? Lakini mimi magari yote Marekani wamemweka picha yake Instagram, TikTok, wanamsikiza Dogo Rema. Watu kwenye sasa hivi kwenye mashughuli yote, masherehe, nyimbo ya Dogo Rema tu. Sasa si upendo jamani, nyie mpende wanahabari. Kwani angekuwa pendo huyo aonekani nyie mngekuja kupoteza muda hapa? Mngekuja? Nyie mnaupenda umbea, umbea unaojulikana, umbea unaotrendi, umbea unao hivyo. Wewe mshamba ndakukunja miguu.
Bwana, mimi naona tusimchoshe sana msanii.
Nimecheza kaleti.
Msanii.
Msanii anakunywa chai ya rangi ana sauti 8. Utamchoshaje wewe? Huyu ni chai zenu za maziwa. Sijui baga msanii hadi asubuhi umeweka baga vitumbua vina rangi rangi. Huyu anakunywa chai ya rangi.
Mjomba kwenye sauti nane hapa, mimi unajua nilikuwa nikuuliza.
Angalia akipanda kwenye stage. Oya, mjue maisha uwe mkweli juu ndo una enjoy. Mtu mwingine asingeweza hivi.
Kabisa.
Angemvalisha macheni uongo uongo. Ya nini? Hivyo vitu vipo vina wakati wake. Sio unanielewa?
Dogo Rema, ulituambia kwamba niliona interview yako unasema kwamba huko before hata familia yako ilikuwa ikukubali katika swala la mziki, wengi walikukatisha tamaa. Tangu umekutana na Dotto na umekuwa msanii mkubwa sasa hivi, familia nyumbani vipi?
Oya, wasomi.
Kuna namna unawazingatia na kuwasaidia?
Hicho lazima nifanye hivyo kwa sababu sasa hivi angalau kidogo kinapatikana.
Na mama baada ya kuona uko karibu na Dotto, wamekuwa wakikuona mitandaoni, wanasemaje kama wazazi wako na ndugu zako?
Wao wenyewe wanafurahia pia, wanaonipenda wana nani? Yaani wanaonipenda wana support, wanaona kabisa mimi nimepiga hatua, ila ambao roho zao zimekunja wao ndo wanaumia, watajua wao.
Roho zao zimekunja. Mimi mbona hata umshabiki mwanahabari au roho yako imekunja?
Sasa Dotto, sasa Dotto, nikuulize.
Bina kama blani.
Muulize Rema ni shahidi. Kuna mtu alishawahi kutoka hapa akaenda mpaka kule alikokuwa anakaa.
Eti kashakuja kukoje?
Tofauti na
Alikuja.
Sawa, simbee mwanahabari.
Achana kati ya watu ambao wamemfanyia interview nyingi Rema kabla
Kwa lazima mtafute.
Alafu ndugu yake
hajawa star, na Bina ni mmoja wapo. Uongo Rema? Kabisa.
Ngoja nikwambie samani, wewe usitaki sana kupata labda upate followers wengi au samani.
Kupitia msanii wa Tanzania.
Kupitia msanii wako.
Wewe unakaa viwanja vya bure Mbezi Makabe na huyu yuko huko jirani. Kwa hiyo ulikuwa mnajuana. Laiti ungekuwa unakaa sehemu watu wenye akili usingemjua wewe.
Mimi nakaa Mbezi Beach.
Sawa. Kwa hiyo huyu anakaa mwisho kabisa.
Nakaa Mbezi Beach ambako hata huwezi kukaa.
Nyumba iko mlimani, kule ndo Wachaga wengi wamejenga viwanja vya bure. Wewe unataka wapi si Ugoba njia nne, Wachaga nyumba ziko mlimani.
Kweli kabisa.
Mchaga anakuambia eneo hili kutoka paka kama lake lote, anakuambia umekuja lini?
Dogo Rema anatumia simu gani?
Ngoja nikwambie, ngoja. Mwacheni jamani. Huyu mtu kila saa anarudia, si hatufeki maisha, bado hajafika. Sasa mambo ya kumfanya simu gani afu siku akiwa juu zaidi unaonyesha vile vitu vya kizamani, hatutaki hivyo bwana. Hem, kwani na nidhamu wana habari. Mimi mbona jina kubwa natumia hivi hapa vi Samsung. Unioni ma 616 yote nimeuza. Naona ushamba. Unakaa na simu wewe inakuweka juu kila saa roho juu, ukikosea password si yako.
Nilikuwa sija
Ingekosea password na kuflash. Kwa hiyo tuzingatie na vitu jamani. Tusichukue vitu kiushamba. Ngojeni labda nyewe na bango nyewe mtanizidi labda maneno.
Unasema ukikosea password nini?
Ukikosea password simu si yako ya nini? Yaani ugombane tu na mwenzio kwenye familia, ile iPhone yako tena ukifanya hivi vidole vinne inakwambia lock stone. Wewe sie mwenyewe. Milioni 6 ndio niambia sie mwenyewe. Wewe toka, mimi sitaki maisha mshamba. Nitatumia hivi vitochi. Hivi nyinyi mnajua iPhone? iPhone gombana tena mwandishi wa habari saizi wamechefuka. Ukiingia tu kwenye gari haraka haraka Lockstone 4. Sie wewe tena. We, ya nini hiyo simu? Alafu baadaye milioni 6 we. Niongee peke yangu barabarani. Simu zangu hizi hizi mimi sifeki maisha. Wenye iPhone Mungu akujalieni. Na imetoka sijui iPhone 10 na ngapi mtajua wenyewe. Lakini jichanganye tu, limezimika, limeloki. We, roho itakuuma, utanuna, mdomo utauvimbisha kama chununu. iPhone yangu imeingia loki. Washamba nyie, wasomi hai.
Mjomba, lakini ulitangaza EP. Nadhani
IP ziko nyingi. Oya, huyu Mungu kashampa huyu jamani, huyu bado mdogo miaka 16, 17 narudia tena. Kwa hiyo anavoimba lazima ajue. Tofauti na mtu unaimba una miaka 37, 35, ushavunja nazi sana. Vitu lazima vi song lock. Huyu lazima mdogo, huyu kila kitaa mimi ananiambia Dotto twende studio. Hapa yenyewe kakasirika. Yaani anataka kushinda studio tu. Na hataki sio hataki kuongea sana jamani.
Dotto. Wabongo wanakuwaga na mambo mengi bwana, watakuja kusema kwamba mbona zile peta tuzione au ndo ka invest kwa msanii.
Kuna mtu kakuuliza hapa, nimemuona lakini sijamuona kwa mbali, nimeona kama mtu kakushika hivi, kuna kumbe ndo hicho. Labda nikwambie, ngojeni basi wadogo zangu, nyie mtanishinda nini? Labda Kiingereza. Mimi ni mkubwa. Kipindi najitafuta lazima uje mjini kwa kishindo.
Ndio.
Sawa? Sasa kama nina magari haya yako 15, angalia kila gari moja milioni 30 umelalia hii. Haina namba hii. Sasa leo mimi dhahabu za nini? Tayari nishajitambua, ndio maana hata sasa hivi unaona sio kama zamani. Nikiamka kama mtu fudenke nichomekee, mkanda umeandikwa sio jina la mtu hapa, sio umeandikwa X. Ni kanzu tu kwa sababu nishajipata hela ninazo. Sasa tena mimi nianze sana kuamka asubuhi nianze kuangalia laba, sio nianze kuangalia shatili, sivyo huko nishavuka.
Kwa hiyo mjomba tunaokota tukimaliza hapa.
Mimi nishajipata. Yaani ukimwona mtu anavaa vazi la kanzu sasa hivi anakuja ofisini kwake tayari kashajipata. Si tena wewe mtu akubadilisha suruali laba, ana hela. Kwa hiyo maisha yake tayari yako vizuri. Sawa, ukimwona mtu asubuhi anakuja kama Isa Tambu, kabadilisha shati la kitenge kama vile anapostiwa, huyo bado hajajipata. Sawa, mimi unaona vazi langu, naendelea na msanii wangu, mahela yapo mfukoni. Sasa tena nihangaike jinsi sio la kubana, nibinuke namna hii nini, nikave namvimbia mtu. Maisha gani mimi miaka 46 wadogo zangu. Hey, kwa hiyo navaa vazi la Kiislamu, nishajira mali zangu hizi hapa, chochote ninachotaka nafanya, tiketi za ndege naletewa. Sasa tena nihangaike kuvaa jinsi la kubana, sio suruali ya kubana, mchongoko kama mkono wa gita, nani namuonyesha? Hey, kwa mjifunze.
Bana sawa.
Hata wewe ukijipata huwezi kuona vibegi namna hiyo kama unatoka leba. Ya nini hivyo vibegi? Hey, una hela utatembea hivi? Una majinzi umeyakunja ndala hivyo, wewe unawazimu, unapiga hivi. Hela hii ndio inaonyesha. Kokote mimi naenda hata benki. Ah, Dotto Magari yule na kanzu yake ana mzigo yule. Ukimwona mtu kajienda benki kajikokamua shati lake la draft dogi dogi, ujue muongo, maelekezo. Mwenye hela havagi hivyo. Mwenye hela anavaa simple tu. Hey, hata usi unaona akijipata maswali yote mtayasahau. Atakuwa analinga tena viswali vya kubana Dogo Rema.
Hongera sana Dotto, sisi tukutakia kila laheri na msanii.
Kwanza nakupendeni na kushukuru, mnampenda huyu wanahabari, mnampeleka mjini. Kuna watu wanaitafuta interview hawaipati, wana hela zao. Tena watu wakubwa na makampuni, lakini nyewe mnakuja kwa upendo. Brother Dotto ni star na tuko naye siku nyingi. Mapungufu yake tunayajua na tushamzoea. Sio, mnanielewa dogo zangu?
Asante sana.
Kwa mtu mimi asonifahamu atajua mimi nina matatizo, lakini sina matatizo na mtu. Utavokuja ndo nitavokupokea. Nyie wengi mshaambiwa msimoji Dotto anaongea nini, lakini baada ya kukaa kumjua Dotto ana tatizo, tuko mwaka ngapi? Mmeanza kunioji mimi nakodisha magari, mpaka leo nina magari yangu. Kwa hiyo lazima nikupendeni, kuheshimuni. Huyo mtu ataniongelea tofauti, ana mtu naye jina langu azidi kulipeleka mbele. Sio, mnanielewa? Mmekuja vizuri, tumecheka, tumezinguana, mwisho wa siku tumeanza kazi yetu, imemalizika kwa amani.
Kwa hiyo nakupendeni sana na habari na nauli mnachukua sana, angalau huko mnanisema, haswa Bina anakuja mpaka nyumbani na Blani, nashindwa cha kufanya ndugu zangu. Bina hapa interview tangu juzi ugomvi. Doto niambie sio nini, nikaona wana habari hapa wanaweza wakasusa. Njoo bwana, nauli tena, nauli nalipa pikipiki. Ah, Bina wewe ndo unataka habari, pikipiki tena nilipe mimi. We Doto, mimi yule si Rema nilikuwa nakaa naye Mbezi Makabe, nikasema ulihifadhiwa kule nyumba ya bure ndio maana mkajuana, mwenyewe anaweza kukaa mwisho wa dunia. Kwa hiyo ni hilo tu wana habari.
Mbona Doto tulizungumzia kwamba kati ya watu ambao walichangia wewe kufika hapa na Bina ipo. Mbona hilo
Ah, wewe ni mdogo wangu, ngoja nikwambie. Mimi ujue ni mkweli.
kubali kwanza.
Wewe ndo mtu wa kwanza na nani yule, huyu nani nagombana naye Roja. Alikuwa anakuja hapa ndala zina vumbi ananaga hapa maji kwenye bomba. Wewe Bina na nani yule mwanahabari mwingine. Kweli nyewe wadogo zangu ndo wa kwanza anaanza ustaa. Unashinda hapa chini ya mti, fulana nikinunua nakupa na wewe. Kwa hiyo huwezi kushinda kiasara hapa kwa sababu unajua faida yangu.
Lakini
Kweli siongope. Huyu na jamaa mmoja anatangaza mambo ya Simba, nani yule?
ni bongo.
Nani anatangaza mambo ya Simba?
Lakini tulisupport sana. Ukweli kwa ukweli
Bina, mimi katika mchango wangu upo, sio upo kwenye biashara zangu, upo kwenye kufanya watu wanitambue.
kabisa.
Lakini kwenye biashara za hela ni mimi mwenyewe.
Kabisa.